Kusaga ana media ngapi mpaka sasa hivi? Manake habari ni nyingi hapa mjini.
Mimi na Clouds Media Group ambayo ina Clouds FM na Clouds TV. Nyingine mimi ni baba wa ushauri.
Joseph
Hauna ubia na Diamond kwenye media ya Wasafi?
Hapana, mimi sijui
nani dai?
Diamond.
ameshaniambia Diamond.
Mbona tumesikia mara nyingi kwamba Wasafi wewe ni shareholder?
Kwani ni dhambi kama
Lakini sio dhambi, na naomba niseme niwe wazi kabisa, sio dhambi. Lakini siku hizi BRELA sipo. Hakuna jina la Joseph Kusaga kwa Brian, kwa Diamond. Unanielewa? Lakini
Jana wewe tulikuwa na watu wa tume ya maadili, yani secretariat ya maadili. Na sasa wewe ni mtu mzima. Umeelewa?
Shaelewa.
Umeelewa?
lakini
Yeye anakuambia katafute jina la Joseph.
Yaani shaulini unatupiga chenga ya mwili hapa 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 hapa.
hapana. Mimi naweza nikasema ukweli kwamba Diamond ni kijana ambaye kwangu mimi ni kama baba kwake, lakini ni kijana ambaye ndio ile unasema kwamba bang twende, anakwenda.
Anajua kudaka.
Unanielewa? Na
Kabisa.
Yes.
besides kwamba anakwenda, ni mtu ambaye ana viwango. Unanielewa? Kwa hiyo katika kumsaidia kimawazo na mambo mengine, lakini Diamond yeye ndio owner, ndio CEO. Mimi ni mshauri. Mbona Seba wa Mwanza nimemsaidia mimi, Maarifa wa Mtwara nimewasaidia. Sina share, lakini mshauri wa kimawazo, kwa sababu unaona kwa nini Wahindi wanafanikiwa.
Ni mshauri wa kimawazo tu.
Wahindi ana duka hapa, anamsaidia ndugu yake afungue duka sehemu ya pili, anamsaidia mwingine.
Unakuwa unalipwa ukishauri kimawazo kama hivyo?
Mara nyingine mimi kwa sababu ya roho.
Wanasema consultation fee.
Kwani mara ya mwisho tulikubaliana mimi meneja yako?
Eh?
Mbona sasa kama hatupokei fee?
Unajua kuna siku niliwatoa tena, na kuna mmoja hapa katika hapa shahidi yangu, niliwatoa mimi naita partners wangu Masudi yumo, Feti yumo. Nikasema jamani, tumefanya kazi sana, hebu twendeni baharini kidogo tukapumzike, tuchukue katamarani. Sasa wakati ule nafikiria ndio huyu kijana Diamond kafungua radio, na ndani ya boti kuna partner wangu mwingine akauliza, hivi bosi, wewe sio snitch? Kwanza nikapigwa na butwa, nikasema snitch tena. Lakini nashukuru kwa busara za Masudi akaiwahi ile, kwa sababu jamaa siye kafura. Kwa hiyo mimi bana, mimi mara nyingi huwa napenda sana kutoa ushauri na milango yangu iko wazi, siwezi kusema kila mtu, lakini wengi ambao wamekuja, kwa sababu dunia ya technology usipokaa sawa, kwa sababu kuna maconsultant mashark wengi sana.
Ndio.
Ukifanya kosa tu la kuingia kwenye shark unaweza kupewa bei za ajabu. Wakati sisi tunafungua TV, nakumbuka kabisa Daudi atakumbuka hiyo swala, tulipewa invoice wakati ule. Sasa hatuna ujanja wa TV sana, tuzungumze ukweli, ujanja wetu mkubwa sana ulikuwa kwenye radio. Kwa hiyo tuliletewa invoice ya dola 1,900,000. Mimi na Daudi kwanza tukakaa chini tukasema 1,900,000 tunaitoa wapi? Hiyo ni miaka mingapi? Sijui 10 na ngapi iliyopita huko nyuma. Tunaitoa wapi? Mimi bwana kama nabii bwana, yule jamaa ambaye alituletea invoice akakosea, akaleta invoice sasa ya ukweli ambayo alikuwa anamforwardia bosi wake. Profit margin inakuja kama 600%.
Du.
Sio kama unanielewa. Kwa hiyo ndio maana tukaweka sasa research and development kwetu sisi ifanye kazi ya ziada sana. Na mara nyingi sisi tunahudhuria, ambayo hata wenzangu wengine nitawaambia ambao wana own media nyingine, tunahudhuria sana exhibitions zinazohusiana na new technology. Unanielewa? Vitu vinavyokuja miaka 5, vitu vinavyokuja miaka inayokuja mbele. Unaona? Kwa mfano Marekani leo akikuonyesha ndege F35, tayari ana ndege nyingine F70 labda hii iko huko nyuma, nyinyi hamuioni. Kwa hiyo mara nyingi ukienda kwenye hizi exhibitions zinakufungua sana kuona ni nini kinachotokea mbele ya safari.
Ndio.
Mbeleni sawa.
Yeah.
Hapa tutaondoka na moja. Una media moja ambayo ni Clouds FM.
Mimi na group moja linaitwa group Clouds Media Group.
Una group moja.
Kama hilo group limezaa wengine, hausi.
Anatoa ushauri.
Yeye anatoa mawazo tu.
Unajua kwani babu anaweza akatoa ushauri kwa mjukuu?
Anaweza.
Si inawezekana haiwezekani?
Ndio, inawezekana.
Inawezekana.
Bibi hawezi kutoa ushauri kwa mjukuu?
Tena anafuatwa kabisa kutoa ushauri.
Ndio hicho tu.